Yeye anamshirikisha Mungu, anasema Mungu ni wa nne, Mungu ni wa tano. Akaomba, akakuja kwa Waislamu akaambia, Waislamu naomba mnilinde. Sikiza Qur'ani inasemaje?
Ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
Ili asikize maneno ya Mwenyezi Mungu.
kisha akitoyakubali
Kisha akikataa kukubali akasema hiyo Uislamu sikubali.
usimlazimishe
Kwanza, kitu ya kwanza, Uislamu haulazimishi mtu, wala usimpige kofi wala kumchuna, usimdhuru.
wala usimdhuru, bali umfikishe mahali pake pa amani,
Bali sikiza, lazima ufikishe sehemu yako ya amani, ndio Uislamu.
kama hataki kufuata Uislamu.
Kama hutaki kufuata Uislamu na unasema hapa naogopa, nataka nifikishwe kwangu Dandora, tunakufikisha kwako ni hapa, salamu alaikum, endelea. Yaani Uislamu ndio hiyo, sio ile mikora mikora ati Uislamu ukiua na hakuna kitu kama hiyo baba. Tena kwa Uislamu kujiua ni haramu, unaenda motoni. Wewe ukienda ati uue watu watano na wewe ukufie pale, wewe unaenda motoni. Kujiua kwa Uislamu ni haramu. Mtu anayejiua hata hawezi kuswaliwa. Wewe ukijiua huwezi kuswaliwa katika Uislamu. Maybe labda wewe ni mgonjwa ukasona hapana, wacha nijiue. Ukijiua hata kwa Uislamu hufai kuswaliwa. Yaani Uislamu ni dini ambayo iko na sheria zake. Wewe usisikize watu wewe sijui nini. Umenielewa? Na Uislamu ndio dini peke yake inawatambua Wakristo tena kwa sifa nzuri, Qur'ani 5:82. Hakuna dini nyingine inawajua Wakristo. Hata Biblia haijawataja Wakristo, lakini Uislamu na Qur'ani imewataja Wakristo tena kwa uzuri, sio kwa ubaya. Sikiza inasemaje kuhusu Wakristo?
Na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Sikiza, utawaona wale wako karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Kwa nini?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni
Hayo kuna Wakristo wasomi, ndio unaona kuna maloya, kuna rais ni Mkristo, kuna nani wasomi.
na wachao Mungu,
Na wachao Mungu utaona kila wakati siku ya ibada wanakimbia nyumba wanasema tunamwabudu Mungu.
na kwa sababu hawa Wakristo
Na kwa sababu ukimuona Mkristo hana kiburi, anajua hii mwili ni ya kuoza, anajua hii uso unaona nzuri inaenda kukuliwa na wadudu kaburini.
hawatakabari,
Yaani binadamu taarifa yake anatoka kwa mchanga, anaishi kwa mchanga, tena anarudi kwa mchanga. Huyo ndio binadamu. Ndio unaambiwa hata Wakristo hawatakabari, hawana kiburi, wanajua sisi ni chakula ya mchwa. Na hiyo mchwa usidhani iko kaburini, hiyo wadudu haiko kaburini, unaibeba kwa mwili wako. Wadudu, unajua kuna watu wanadhani ati wale wadudu wako kule kwa mchanga, so ati wanakugojea.
wanakungojea
Nani alikwambia hakuna wadudu unatembea nao unawabeba?
watatoka ndani,
Ndio unaona mtu akikufa hata awekwe kwa kioo, amekufa awekwe hivyo, wadudu wanaanza kumkula hapo hapo kwa kioo, kwa sababu wale wadudu wako kwa mwili wako. Ni Mungu tu akiondoa ile uhai, wadudu wanafunguliwa, wanaanza kupata riziki yao, wanakula vizuri. Ndio unaona mtu akipelekwa mochari lazima awekewe fridge. Ile fridge inaweka baridi, wale wadudu wanakaa kwa baridi sasa, hawawezi, wanaganda, hawezi kula ile mwili.
wanaganda.
Lakini wakiiweka hivyo bila fridge, ile mwili inakuliwa na wale wadudu, kwa sababu wadudu hawaishi kwa mchanga, wako kwa mwili wako. Yaani kila binadamu anatembea na wadudu wake, wale mchwa watakaomkula kule.
Wakijua haki
Wakijua haki hawa Wakristo huwa wanafuata, yaani wao hawana kiburi, wanafuata ukweli.
huifuata.
Patie microphone. Ndio hiyo taarifa ya Wakristo. Wakristo wakijua ukweli wanafuata Qur'ani peke yake, ndio inawazungumzia Wakristo kwa uzuri. Nasemaje kaka? Na kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja na unaamini Muhammad ni mtume wa Mungu. Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu, na unaamini Yesu ni mtume wa Mungu. Yesu sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Ndio imani yetu Waislamu. Na unaamini manabii wote bila kubagua. Yaani Uislamu ndio hiyo. Na Uislamu ndio unaambiwa usome, kwa sababu usiposoma utadanganywa na watu ati uende uwe Mkristo ama uwe mtu uingie peponi, na ni uongo. Ndio unaambiwa Uislamu usome ndio ujue, sio kama nyinyi pande ya kwenu hamtaki kusoma, kusema ile ukweli bila kudanganya. Nadanganya kweli?
Danganyi
Ni kwa sababu unaona saa hii Wakristo wengine wanapatiwa jiki. Unajua ile jiki ya kuosha nguo, wanakunywa, walikufa sita. Sijui kama uliona ikitangazwa.
Kwa sababu wameambiwa na mchungaji, wanaamini mchungaji kuliko Mungu. Wewe jiki, hata wewe kwa akili yako huwezi ona hii kitu ni sumu, huwezi kunywa. Lakini kwa sababu hujasoma maandiko, mchungaji anakuambia, oh haleluya, unajua Mungu ameniambia kila atakayekunywa hii jiki ugonjwa wake unakwisha. Na wewe unachukua jiki unakunywa, utakufa bure. Utakufa bure. Hiyo hakuna. Unaambiwa kiwete anaona, kipofu atatembea. Kila siku kiwete anaona na kipofu kila siku anatembea. Kiwete ni miguu hana. Anielewa? So lazima ujue mpaka kubadilisha lugha. So nyinyi mnafaa pia mnajisomea, kama ni Biblia unajisomea, kwa sababu Biblia inafundisha Uislamu. Biblia inafundisha kwenda kwa choo na maji, wewe usaiona?
Kuna.
Hai, 9:10 Waebrania. Hai, nyinyi ndio mnaenda haja mkitumia karatasi, Biblia haijafundisha. Hebu kwanza mpatie microphone. Wote. Wote kuruba wote. Kuja. Hebu niambie, hawa tuseme kwa mfano ni watoto wangu, sawa?
Kweli?
Nimeachwa nyumbani na mama yao. Yo wazee siku hizi tumezoezwa pande nyingine. Nimetulia pale. Huyu mtoto amejiendea haja kubwa na huyu amejiendea haja kubwa. Kaangalia nikaona hapa kuna kazi kubwa, nikaona huyu ni mkubwa, nikamtoa nguo, nikampanguza na tishu, nikamvalisha nguo mpya, nikamwambia kaa pale. Huyu nikaona ni mtoto mdogo, nikamtoa nguo, nikamuosha vizuri na maji, nikamvalisha nguo mpya. Wewe ukaingia nyumbani kwangu ukasikia kuna harufu ya kinyesi. Ukaniambia mbona hapa nasikia kuna nuka nuka kinyesi, nitaangalia huyu niliyempangusa ama huyu nimeosha na maji.
Uliopanguza.
Oh, kumbe hata nyinyi mnajua tishu haimalizi uchafu. 9:10 Waebrania. Kumbe mnajua, hii ni kitu mnajua tayari.
Hiyo ni kupaka.
Kumbe mnajua kabisa, ni yeye mnajua tishu haiwezi maliza uchafu kwa sababu mwili wa binadamu unakaa kama hii mkono yangu. Ukiangalia mkono yako utaona kuna zile nywele nywele unaziona, eh? Ndio mwili wa mwanadamu ameumbwa hivyo na Mungu. Sehemu yoyote Mungu ameukumba hivyo. So hapa ukipanguza inabidi unapaka, ukiosha unatoa uchafu yote. Ndio unaona wewe saa hii ukitoka kazini unaambia bibi yako niwekee maji nioge. Hauwezi kuambia bibi yako nenda dukani ninunulie tishu ya 200 nijipanguze nilale, kwa sababu unajua tishu haiondoe uchafu. Safiri 9:10 Waebrania we.
9:10 inasema hivi, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu.
Naam. Sikiza, hii ni sheria ya jinsi ya mwili. Hii sio mambo ya kiroho, kwa sababu kila kitu nyinyi mnasema ni ya kiroho. Mkiambiwa Musa alitoa kiatu, mnasema sio kiatu ya mguu, ni kiatu ya roho. Hakuna roho inavaa kiatu namba ngapi? Tena viatu ya roho inatengenezewa industry gani? Aliambiwa toa kiatu ya mguu, ndio hapo ukaambiwa hii ni sheria ya jinsi ya mwili, sio ya kiroho. Safiri wewe, ataikagua baadaye.
Anasema hii ni Bible gani?
Ataikagua tu. Hiyo ni King James Version 1952. Unajua zinakuja zikibadilishwa, na tuko na imprimanto ya kitabu cha wa Roman Catholic iko na vitabu 73, iko na vitabu 66. Ndio watu ya makanisa mengine wote wanatumia. Hii ya Roman Catholic hao wengine hawatumii, kwa sababu Roman Catholic ule father haoi, anakaa hivyo, lakini cha ajabu analetewa sister. Yaani wewe kaka, ati we hauna bibi tena, mimi nichukue sistangu nilete muwe mnaishi kwa compound moja. We hauna bibi na sistangu hajaolewa, na mnaishi kwa compound moja na mnakula githeri na avocado mnashiba, na unamsalimia tu akipita hivyo.
Yeye ana bwana.
Inawezekana kweli hiyo kwa mwanaume kwa timamu?
Kadi hiyo.
Haiwezekani. Wacheni hiyo mchezo. Mwanaume lazima aoe, kwa sababu ile chakula iko na energy, ile unakula lazima mwili inachangamka, na unaona ati sister anapita hapo. Hii ni mambo haiwezekani. Ndio naambiwa muoe. Alafu nyinyi mkaambiwa na wazungu muoe bibi moja. Ukioa mmoja unaambiwa sijui ubebe kitu kingine kwa mfuko, sijui hiyo kitu ya mfuko ni ya kazi gani, uko na bibi moja. Alafu unaweka bibi mwingine huko unasema wewe ni sponsor, sijui una sponsor nini?
Swali.
Kabla ya swali tumalize hii ya kwenda kwa choo na maji. 9:10.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji,
Vyakula na vinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukila kinywaji unaenda haja ndogo. Tena unatumia sehemu mbili, sio sehemu moja. Malizia.
na kutawadha.
Sikiza, kutawadha, muonyeshe maana kutawadha hapo.
Maana ya kutawadha,
Aone kabisa, asiseme tumeongeza vitu yetu. Kutawadha maana yake nini?
Inasema kutawadha
Wakaleli anistui na kutawadha.
na waoga.
Sikiza, kutawadha ni kunawa, maanake unanawa na maji. Sasa maliza.
Kutawadha kwingine
Sikiza, na kunawa kwingine na kwingine.
kwingine
Mpatie microphone.
zilizoamrishwa.
Unanawa kwingine na kwingine.
Ingine.
Si unajua kuna Githurai na kuna Korogo?
Kweli. Korogocho.
Kumbe ukienda kwa haja lazima usafishe Githurai na Korogo na nini?
Korogocho. Maji.
Kuanzia lini?
Sahihi.
Na watu wakikuona pale nyumbani unaingia kwa choo na mtungi, watasema huyu msafiri amekuwa dini gani?
Islamu.
Kumbe Biblia inakufundisha uwe nani?
Islamu.
Na unafanya nini huko?
Swali.
Lete.